Mtazamaji wa Umela Media, ni siku chache zimepita tokea msanii wa muziki pale nchini Kenya anafahamika kwa jina la Bahati kusema wazi kwamba anasikitika kuona muziki wa Tanzania una trendi au una take over nchini Kenya, wakati wasanii wenyewe wa Kenya wapo na wanashindwa kupambana kwenye soko. Kwa hiyo umefika muda wa kuwa serious na kazi ili kuhakikisha kwamba muziki wa Kenya unakuwa on chart nchini Kenya kuliko hivi sasa ambapo inaonekana wasanii wengi wa Tanzania nyimbo zao zinachezwa sana kwenye vituo vya radio na TVs, hali kadhalika kwenye maeneo mbalimbali ya starehe. Sasa Diamond Platnumz, huyu ni msanii kutoka WCB Wasafi Classic Baby, amekuja kuweka wazi kwamba sasa amerudi kukiwasha. Kabla sija kujuza zaidi, kama hujabonyeza neno subscribe until today, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed, na hii itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kuzipata ripoti zote za Umela Media pindi tu zinapokuwa zimewekwa. So Diamond Platnumz, msanii wa Bongo Flava Tanzania, amekuja kuweka msimamo wake wazi of course, kwa kusema kwamba anahitaji kuona Bongo Flava ikizidi kupaa mbele zaidi na yupo tayari kufanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha kwamba muziki unakwea juu. Siku za hivi karibuni Diamond Platnumz ametoa wimbo na Jux ambao unafahamika kwa jina la Enjoy, ikiwa kama ni sehemu ya kuwaonyesha Watanzania kwamba bado yupo sana na akiamua kitu kinawezekana. Wimbo huo mpaka hivi sasa umetizamwa na watu zaidi ya milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube na umekuwa on trending kwa zaidi ya wiki moja kwenye mtandao wa YouTube. Lakini amekuja kusema kwamba hiyo ni ngoma tu ameshirikishwa na Jux, lakini bado nyimbo zake zinakuja. Kwa hiyo mashabiki kwa namna moja ama nyingine wanatakiwa kujipanga, hali kadhalika wale ambao wanahitaji kushindana naye basi na wao ni muda wa wao vile vile kukaza buti kweli kweli, maana anakuja kuwakimbiza kwa spidi ya 5G. Na nikwambie tu kwamba Diamond Platnumz imepita miezi zaidi ya mitatu hivi sasa hajaachia wimbo wake mpya binafsi, zaidi ya his collabos ambazo anakuwa ameshirikishwa. Kwa hiyo akitoa wimbo kwa hivi sasa kama anavyosema, basi itakuwa ni jambo zuri zaidi kuweza kuwapa radha mashabiki wake ya ambao wamekuwa wakimsubiri kwa muda mrefu, na ni mmoja kati ya wasanii ambao kwenye game ya Bongo Flava wamejitahidi sana ku maintain status, kwa maana ya kwamba level ambayo ameweka imekuwa ni ngumu kumtoa zaidi na zaidi, inazidi kupanda.